Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Changamoto mbalimbali ambazo kundi hili muhimu katika maendeleo ya kiuchumi limekuwa likikabiliana nazo ndizo zilizopelekea kuanzishwa kwa siku ya kimataifa ya wanawake ambayo huadhimishwa Machi 8 kila mwaka. Ili kuendelea kujiimarisha kiuchumi na kupunguza utegemezi kutoka kwa wanaume, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya umeanzisha ujenzi wa mgahawa wa kisasa ambao unatajwa kuwa si tu utasaidia kuwainua kiuchumi bali pia utasaidia katika shughuli za chama hicho.
Ni siku ambayo Mungu ametupendelea. Lazima tujivune kuitwa wanawake. Hilo tu tumwambie Mungu asante. Mpaka taifa ikaweka siku maalum ya kwamba tuweze kuwa na siku yetu. Hilo lazima tumwambie Mungu asante. Wakina mama mmefanya mengi. Tunawashukuru kwenye serikali za mitaa. Mmefanya kwa sehemu yenu mpaka tukapata ushindi wa kishindo. Ni kwa sababu yenu wa mama ambao mliacha nyumba zenu, mliacha ndoa na watoto, mliacha ujasiriamali kwa ajili ya kukipenda chama, mkaweka ushindi katika mkoa wetu wa Mbeya pia na taifa. Mungu awabariki sana. Hatuna lugha ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana.
Kama unavyojua, mtoto hakui kwa mama. Kwa kutambua umuhimu wa Chama cha Mapinduzi, kwani ndio chama kilichobeba jukumu la kumsomesha na kutambua mchango wa mama yake aliyetangulia mbele za haki, Ndele Mwaselela ambaye pia ni mdau wa maendeleo maarufu kama mtoto wa mama ntilie, anajitokeza na kuchangia shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi wa mgahawa huo wa kisasa wa Umoja wa Wanawake wa CCM sanjari na viti pindi tu mgahawa huo utakapoanza kufanya kazi.
Inayochangia ni shule ya Patrick Mission ambaye mwenye shule ni mtoto wenu Ndele Mwaselela. Na Mbeya vijijini nachangia vile kwa kupitia Paradise Mission ambaye mwenye shule tena ni Ndele Mwaselela. Kwa hiyo hapa waandishi wa habari muwe makini, maana mnaanzaga Mwaselela changia. No, no. Patrick Mission yachangia. Patrick Mission yachangia. Paradise Mission yachangia. Sio Ndele Mwaselela. Ndele Mwaselela shamaliza mambo yake. Amezaa watoto, watoto wetu wa Paradise na Patrick Mission.
Hii cheki imeandikwa shilingi milioni 10. Cheki hii imeandikwa milioni 10. Ukisema umetoa ufafanuzi, kama za kwako sio 10.
Natoa ufafanuzi. Milioni 1 kwa kila wilaya. Milioni 1 kwa kila wilaya. Inayobaki sasa iende kwenye mfuko moja kwa moja wa UWT mkoa. Baada ya kusema hayo, nitatoa viti. Patrick Mission itatoa viti kwa ajili ya kafeteria yenu.
Furaha ya mama kwa mwanawe huwa haina mfano, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Esau Godwin, Umoja TV.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.